Anafuatiwa na Mheshimiwa Halima James Mdee.
Nitambue mchakato unaoendelea Chasimba, wananchi wangu wameanza mchakato wa kupatiwa hati. Kwa hili mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Lukuvi, nakupongeza sana kwa hili, sababu wananchi wale takriban 20,000 walikuwa wanatakiwa kuondoka, lakini sasa hivi wameanza kupata matumaini na wanapatiwa hati. Lakini vile vile natambua mradi mkubwa wa shirika la nyumba unaoendelea jimbo la Kawe, eneo lililokuwa la Tanganyika Packers, baada ya mapambano ya muda mrefu kuokoa lile eneo kutoka kwa wanyang'anyi wachache, tumefanikiwa, imerudishwa chini ya shirika la nyumba, lakini vile vile wako pamoja na mwekezaji, kuna maendeleo wanafanya pale. Kwa hiyo pia natambua mradi mkubwa unaoendelea pale. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tutamsifu sana Lukuvi hapa, lakini tusipompatia fedha ni sawa na bure. Mheshimiwa Lukuvi mwaka jana bajeti yake ya maendeleo aliyopata bilioni 3.5. Mwaka huu anaomba bilioni 20, 10 za nje, 10 za ndani. Lakini wakati Lukuvi anaomba hii fedha, taarifa ya review ya miaka mitano ya mpango wa miaka mitano inatuambia ni 10% tu ya Watanzania ama nyumba ambazo zina hati za kimila na hati za kawaida, 10% miaka 54 baada ya uhuru. Miaka 54 baada ya uhuru tunampa huyu jamaa bilioni 20. Inawezekana ana dhamira njema, lakini hiyo dhamira njema haiwezi kuishia kwa kutatua migogoro. Jukumu la waziri sio kutatua migogoro. Ndio maana tuna vyombo mpaka ngazi ya kijiji. Huyu anatatua migogoro kwa sababu mfumo umefeli. Anaenda kufanya kazi ambayo kimsingi sio yake. Miaka 54 baada ya uhuru, 20% tu ya ardhi ya Tanzania imewekewa mpango, iko planned. Hivi kweli migogoro ya ardhi itaisha? Hivi kweli wakulima na wafugaji wataacha kuona? Sasa mimi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakumbuka miaka 4 iliyopita alipokuwa waziri Mama Tibaijuka, nilileta hoja nikasema sasa hivi tumepewa hivi vitabu hivi, lakini nitawaambia hizi takwimu zilizokuwa humu na uhalisia uliopo kule chini ni vitu viwili tofauti, tunafanya kuhisia. Nikasema kwa nia njema kusaidia hii nchi, Mheshimiwa Lukuvi, naomba unisikilize na naomba ufanyie kazi. Tunahitaji kufanya land auditing ili tujue kila kipande cha ardhi ya nchi hii kinafanya nini, nani ana nini, kiko wapi, kinafanya nini, mali ya serikali kuu ni ipi, mali ya vijiji ni ipi, mali ya halmashauri ni ipi. Ili tukishajua thamani ya kila kipande, tutajua na juu ya kila kipande kuna nini, kuna majengo gani, haya majengo yanasaidia nini katika uchumi wa nchi. Kwa tukatumia fedha nyingi tukafanya kitu kimoja, kitu kikawa kinatija kwa taifa, kitajibu kodi, kitajibu mipango ya nchi, kitajibu property tax. Tutajikuta biashara ya kuzungumzia mapato hayapo. Lakini kikaenda kikarudi, zikapigwa danadana, miaka 4 baadaye hakuna kitu kinachoendelea. Sasa swali linakuja, Mheshimiwa, kazi yako itakuwa ni kutatua migogoro? Hivi nikikuuliza wewe leo kama waziri wa ardhi, ni vipande gani vinafaa kwa ajili ya kilimo cha kumwagilia maji? Utakuwa unaotea. Nikikwambia nani ana nini, utakuwa unaotea. Leo nikikuuliza, Mheshimiwa Mwijage hapa anazungumza ati biashara ya viwanda. Na wewe kwenye ukurasa wa 45 umezungumza utengaji wa maeneo ya viwanda. Lakini unajua juzi kwenye hotuba yake viwanda na biashara alivyobanwa kwenye maeneo ya EPZ na SEZ alikuwa anang'atang'ata meno. Leo tunaambiwa Tanzania viwanda, ardhi ya EPZ ya SEZ karibia hekta 31,000 hakuna fidia iliyolipwa. 10,000 ndio imefanywa tathmini. Hiyo 10,000 serikali itakiwa ilipe bilioni 60, Serikali haina fedha. Sasa hivi katika zile 10,000 serikali inatakiwa mlipe bilioni 190, bilioni 130 zaidi. Hivi sio kweli ni akili jamani? Hapo bado zile hekta 21 bado hazijafanyiwa tathmini. Sasa sema oh, Tanzania viwanda ya viwanda, ardhi yenyewe una hujalipa fidia. Sheria za nchi zinamlinda Mtanzania dhidi ya kulipa fidia ili aweze kuondoka. Tunapigana maneno. Kwa mimi Mheshimiwa Lukuvi, nikuombe sana, tuisaidie nchi tufanye land auditing. Let us do that. Tulivyopendekeza, aliyekuwa waziri akaenda akakagua yale mashamba aliyokuwapo, si mashamba 964 ekari karibia 900,000 sijui na ngapi, mwenyewe amekuja kugundua yale mashamba tu kwamba kwa wastani wageni wanamiliki ekari 6,300, wazalendo wanamiliki ekari 280 kwa wastani. Wageni 6,000, wazalendo 200. Kwa tukiwa na hizi taarifa tutajua tunaipeleka wapi nchi. Tukiwa tuna hizi taarifa tutabakia tu tunafikiria hapa puani, hatufikiri kizazi cha sasa, kijacho na cha kesho kutwa. Mimi nikuombe tena, tutasaidia mpango wetu wa kilimo, tutasaidia mipango yetu ya viwanda, tutasaidia mambo ya kodi, tutaweza kuisogeza nchi mbele, tutakuwa na takwimu ambazo ni tangible. Shirika la nyumba, mwenyekiti, hii shirika tumshukuru kijana wetu ameitransform. Sio anasema mnyonge mnyongeni haki yake peni. Na Watanzania tujifunze kuwalipa watu kutokana na uwezo wao akili, tuache fikra za kimaskini. Nchi za wenzetu wako tayari kumlipa mtu hela nyingi kama anaweza kurudisha kitu chenye tija. Sasa leo tunalaumu shirika la nyumba. Naomba nitaje tu makodi wanayolipa. Na naomba nitaje tu. Hii shirika tunaambiwa jenge nyumba za maskini, 10% ya mapato yao ya mwaka wanatakiwa wapeleke mfuko kuu wa hazina. Wanatakiwa walipe kodi ya makampuni 30%. Wanatakiwa walipe gawio milioni 300. Wanatakiwa walipe riba mikopo ya 16%. Hakuna cha ruzuku ya serikali. Wanatakiwa walipe kodi ya ardhi, kodi ya jengo, kodi ya zuio, kodi za halmashauri, city service levy, kodi ya VETA. Hawa wananunua ardhi kwa bei ya soko. Hivi kutakuwa kuna nyumba bei nafuu hapa? Hakuna. Wenzetu huko mnakwenda kutembea kila siku, haya mashirika yanawezeshwa na serikali zao. Kama kweli hizi lugha mnazosema, tunataka wao tusaidie maskini. Waziri atujibu hapa, ana mpango gani wa kupunguza mzigo kwa shirika ili hao masikini tunaojifanya tunaimba kwa maneno, wakati kwa vitendo hatulisaidii shirika letu. Kwa Mheshimiwa Waziri, tuwape moyo lakini tuwasaidie. Huu mzigo wote wa makodi 10 niliyotaja hapa yote yanabebwa na mlaji. Mwaka 2014 hawa mapato ya mwaka yalikuwa bilioni 176. Ukitoa 10% ya withholding, wanatakiwa wapeleke serikalini milioni 17. Wanasema ile pesa waliopeleka serikalini walikuwa wanaweza kupata mkopo wa bilioni 101 kwa kujenga nyumba zingine. Yaani hiyo baadaye mfikirie vyanzo vipya vya kodi. Mkiona mtu tu amekuwa creative, pesa zinaingia, nataka mvune. Hem, jiongezeni basi. Mwambie fanyeni land auditing. Msifikirie uchaguzi. Yaani shida yetu sisi wa Tanzania huwa tunawaza uchaguzi. Na tukiwa tunafanya mambo kwa kuwaza uchaguzi, tunakuwa tunawaza puani, hatuwazi mbele. Mheshimiwa, usijali hata kama itacost 10 billion kufanya audit nchi nzima. Unaweza ukaziagiza hata halmashauri, kwa sababu ndio maana tunakuwa tuna mfumo wa utawala. Agiza halmashauri, tunataka tupe taarifa kwenye halmashauri zetu.
Asante, tunaendelea.